Kwa sababu ndio kiini, ndio sababu ya kuwa na serikali. Kazi ya serikali ni kupanga vile maisha ya wananchi itabadilika, miradi ya maendeleo itapatikana, na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Tuondoe umaskini, tuondoe njaa, tuondoe ujinga, tujenge taifa ambayo inatufaa sisi zote. That is my second assignment ambayo mmenipatia kama kiongozi wa taifa hii. Na hiyo vile vile nawaeleza nitafanya na bidii, na nitawaeleza kwa kifupi mahali hiyo kazi mlionipatia ama assignment mlionipatia imefika. Si ndio? Kwanza mliniambia ya kwamba mnataka tuzalishe chakula ya kutosha. Mnataka tuhakikishe ya kwamba kilimo inashughulikiwa ndio itusaidie kutupatia chakula na iweke pesa kwa mifuko ya wananchi wakulima wengi. Mlisema hamkusema bwana? Na ndio sababu hiyo nikasema mahali pa kuanzia kuongeza chakula katika taifa letu la Kenya ili tuweze kuondoa njaa ni kuhakikisha kwamba tuna support wakulima. Na ndio sababu tukapunguza kama serikali gharama ya mbolea, tukahakikisha kuna mbegu ya kutosha ambayo imefanyiwa utafiti, na sababu hiyo ndio mnaona kilimo Kenya imebadilika. Magunia ya mahindi tuliyozalisha 2022 ilikuwa 44 million. Magunia ya mahindi tuliyozalisha mwaka uliopita ilikuwa 64 million. Nyinyi wenyewe mmesema na mnajionea kule mashambani, kwa mapenzi ya Mungu tuko na mvua ya kutosha, mmetumia mbolea ya kutosha. Mwaka huu makadirio yetu ni kwamba tutapata mahindi magunia milioni 75. So mambo ya kilimo inasonga mbele. Niliwaeleza vile vile kilimo ya chai tumeweka mpango mzuri, tunafanya kazi na KTDA, tumewasaidia kupunguza gharama ya mbolea. Ile mapato imepatikana kwa kilimo ya chai imeongezeka from 138 billion mpaka mwaka huu tulipata 215 billion. Nilikuja hapa Kakamega na nikawaeleza ya kwamba hii kilimo ya miwa ndio imeleta matatizo makubwa na kuongeza mambo ya umaskini sehemu hii ya Western Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ilikuwa inasimamiwa vibaya. Watu wachache walikuwa wanafaidika. Mwananchi anapeleka miwa yake, anangojea miezi 6 hajalipwa. Ule mfanyikazi wa kampuni hajalipwa. Mwisho ni pesa ya serikali tunatafuta kuja kulipa mkulima ambaye hakulete miwa kwa serikali. Tunakuja kumlipa mfanyikazi ambaye hafanyi kazi kwa serikali. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ujinga mkubwa sana. Sasa nikuulize wewe, mtu hajakufanyia kazi, unamlipa mshahara kwa njia gani? Na ndio nikasema mambo ni mangapi? Nilisema mambo ni matatu. Nilisema. Si ndio? Na wale wakora wote sasa, wale wajuaji walikuwa hapo, sasa wameingia kwa laini namna hii. Hapa Mumias mahali ilikuwa miwa hailipwi, sasa miwa inalipwa kwa majira. Wafanyikazi wa Mumias hamujasikia kwamba hawajalipwa, wanalipwa ikifika tarehe 25, 27 wanalipwa. Nilikuja hapa kupatiana bonus na hiyo ilikuwa kidogo. Mimi narudi hapa Disemba hapo Mumias kupatiana bonus mara mbili ile tulipatiana Januari mwaka huu. Hiyo maneno nimepeleka Nzoia. Kulikuwa na wajeuri sana kule. Nimepeleka hiyo maneno Muhoroni. Nimepeleka hiyo maneno Chemelil. Mpaka imefika Suni. Hiyo mahali yote tumewafukuza wakora, tumewaondoa matapeli, na nimesema ya kwamba ile leasing program iko pale. Number 1, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus. Mimi nitaenda Chemelil, mimi nitaenda Muhoroni, mimi nitaenda Soni. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kilimo ya miwa haileti umaskini, inaleta utajiri katika sehemu hii.
Kwa yale mambo machache tumefanya just by reorganizing in the last 2 years, tumemalizia hapa kupanga panga tu maneno hapa Mumias na watu kujua ya kwamba hakuna mchezo. Mapato ya kilimo ya miwa imetoka bilioni 50, mwaka huu tumepata mapato ya bilioni 90. My program ni kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunapata kutoka miwa iwe sawasawa na ile pesa tunapata kutoka chai. Saa hizi tunapata kutoka chai bilioni 215. Hapa kwa miwa tulikuwa 50 billion. Sasa tumefika 90. My program is to make sure in the next 2 to 3 years we will be getting as much from tea as we are getting from sugarcane. Ili tuondoe umaskini, kwa sababu kama kilimo haileti pesa kwa mfuko ya mkulima, inaleta umaskini. Tumeelewana jameni? So vile vile nimemweleza Waziri Oparanya, mbali na hii maneno ya miwa, pia tuko na kilimo ya kahawa ambayo tayari nimeirekebisha. Wakulima wa kahawa walikuwa wanapata shilingi 60 kwa kilo moja. Mwaka huu wamepata 130, 140, 150 kwa kilo moja. Ni mnanielewa? Uliza wale watu wa kahawa. Na ndio nimesema mbali na nyinyi kuwa wakulima wa mahindi, hiyo ni ya tumbo, tuwe na kilimo ya miwa ya kuweka mfuko pesa, na tuongeze ya kahawa ya kuweka mfuko pesa. Nyinyi watu wa Kakamega mko tayari? Na mimi nishapatiana pesa milioni 500 kwa Waziri Oparanya anunue seedlings ndio tupatie wakulima hasa wa sehemu hii ya Western, kwa sababu ilichelewa siku nyingi, na ndio mambo ya uchumi sehemu hii bado iko chini because we do not have enough cash crops ambayo wakulima watatumia kuinua uchumi wao. That is my commitment, na hiyo kazi inaendelea. Na vile niliambia watu wa Mumias, lazima turekebishe this whole sector. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Mliniambia nirekebishe kilimo, ama hamkuniambia? Mnaona ile kazi imefanyika kwa kilimo na bado wale tuko na wajuaji wadogo pale wako na kisirani kidogo, lakini watakutana na mimi. Jambo la pili, mlinieleza, mliniambia elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university, ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number one, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Mzazi alipe tu 10%. Mtoto kama wangu na huyu nabii, sisi tutapatiwa scholarship ya 40% kwa sababu sisi tuko na pesa kidogo na mshahara, si ndio? Mama mboga tumlipie.